Leo nitaenda kuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza kuweka background ya simu ya video yako kupitia application ya KineMaster ambayo inapatikana Play Store. Ni njia rahisi cha kufanya, utafungua application yako ya KineMaster ambayo ina muonekano huo hapo. Hiyo application inapatikana katika soko la Play Store, utaingia na kudownload. Baada hapo utaenda sehemu ya katikati ambayo kuna kivideo kimekuwa kialama cha jumlisha, hiyo ni sehemu ya kucreate project. Kwa kupitia sehemu hiyo unaweza kucreate project yako, na project yetu itahusiana na, utachagua ratio. Mimi nimechagua ratio ya 1.1, 1:1 ambayo itafaa kabisa kwangu mimi kucreate hiyo background ya video ya muonekano wa simu. Baada hapo utaingia sehemu ya media, nitachagua background ambayo ni kwangu tunaona inafaa kabisa. Unaweza kuchagua rangi yoyote, lakini mimi kwa leo nitachagua rangi nyeusi kwenye hiyo background yangu. Baada ya kuchagua nitaihakikisha vizuri kama iko vizuri, nitaichukua hiyo background. Baada ya hapo nitaenda sehemu ambayo imewekwa layer kama unavyoiona hapo layer. Nitafungua hiyo sehemu ya layer. Baada hapo nitaenda juu media. Baada ya kwenda media nitaenda kwenye download. Hii sehemu ya download ambayo mimi nimechukua frame yenye muonekano wa simu. Kwa hiyo nitaenda kwenye media. Baada ya kwenda kwenye media pale browser, nitafungua kwenye sehemu ya download ambayo mimi nimedownload frame ambayo yenye muonekano wa simu. Kwa hiyo nitaangalia frame gani inanifaa hapa. Kwa hiyo baada ya kuangalia ni frame hiyo hapo mimi inanifaa kabisa kuweka kama background ya video yangu. Nitaivuta, nitaiweka vizuri, nitajaribu kuicrop vizuri kabisa ili iweze kufiti na ile background yangu nyeusi. Baada hapo nitaingia tena katika layer, nitafungua media browser. Baada ya kufungia media browser, nitaenda kuchagua ni clip ambayo naweza nikaifix ili iweze kukaa pale. Kwa mimi nitaenda, baada ya kufungua hapo nitaenda katika screen capture ambayo mimi nimechukua video kupitia screen recorder. Nitachagua ni video gani ambayo inaweza ikafaa kuweka katika hiyo background yenye muonekano wa simu. Baada ya hapo nitakuwa naangalia hii inafaa kabisa. Baada ya hapo nitakuwa nimeingiza ile video yangu ambayo nimerekodi kupitia screen recorder. Nitaihakikisha ina fit kwenye kioo cha smartphone yangu ambayo nimeidownload kama background ya video yangu. Nitaiweka vizuri ili iwe na muonekano mzuri, mtu asijue kama hii frame nimeidownload, ili hajue kama kuna maajabu fulani umeyatengeneza kupitia KineMaster. Baada ya kuhakikisha kwamba video imefit vizuri, baada ya kuhakikisha video yangu imefit vizuri, nikiwa nahangaika bado kuiweka vizuri video yangu ili iwe na muonekano mzuri kupitia background ya smartphone ambayo nimedownload. Link nitakuwekea katika description hapo chini ili uweze kudownload hizo frame za smartphone. Nitaiweka kama hivyo, itakuwa na muonekano kama huo, lakini bado naona haifiti vizuri. Kwa hiyo nitajaribu kuiweka vizuri kidogo ili iweze kufiti na kioo cha ile smartphone yangu ambayo natumia kama background. Kwa hiyo hapo ni ubunifu wako tu mwenyewe, ukiona hapa inafaa au hapo haifai, kwa hiyo utakuwa unajaribu kuiweka vizuri ili iweze kutoa kitu ambacho kina muonekano mzuri. Kwa hiyo mimi naona hapa ina muonekano mzuri, kwa hiyo nikajaribu kuplay kidogo ile video yangu ikaonyesha kwamba ile display ambayo ya kioo changu ambacho nimekidownload inaendana kabisa na ile background ya smartphone ambayo nimeiweka kupitia application ya KineMaster. Kwa application ni useful, ni mzuri kabisa kama unavyoona hapo, video yangu tayari imeshafiti na nikiwa natumia screen recorder yangu katika smartphone yangu ambayo nimeweka background inaonekana vizuri kabisa kama hapo unavyoiona. Au usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.